Na tuliona ya kuwa sisi tumepata kupewa kibali cha kufanyika kuwa wana, lakini hatukustahili kuwa wana. Tukaona ya kuwa Adamu yeye alikuwa ni wa Mungu, lakini si kwa kuzaliwa. Alikuwa ni wa Mungu, lakini kwa kufanywa tu kuwa wa Mungu. Ona, lakini akapata kushindwa na alishindwa na dhambi, naye akachukuliwa nafasi yake na Ibilisi. Sasa Mungu akaona ya kuwa achukue wale wale ambao ni wa Adamu, wana wa Adamu, akawafanya tena wawe wana wake, lakini hakika yake bado wakashindwa. Umeona, Adamu alishindwa, lakini Mungu bado akafanya mchakato wa kuchagua taifa. Akachagua taifa la Israeli, na cha taifa la Israeli, Mungu alikuwa na mpango mpana ya kuweza kufikia mataifa yote na kuweka sawa eneo ambayo iliharibika kupitia kwake Adamu. Lakini bado wana wa Israeli wakaingiwa na ushawishi kama Adamu alivyoshawishiwa na kupata kutoka katika mapenzi ya Mungu. Hebu tusome kwenye Mwanzo sura ya 3. Tusome kwenye Mwanzo sura ya 3 ili tuone Adamu anapata kusawishikaje, alafu tuone wana wa Israeli Mungu alifanya agano nao namna gani, walipewa maagizo gani, na sisi ambayo tumechukua nafasi ya wana wa Israeli kupitia Kristo tunafanyika kuwa wana, lakini si wana wa kuzaliwa kwa maji na damu. Tunakuwa ni wana wa kuzaliwa kwa maji na Roho. Tunakuwa ni wana wa kufanywa kuwa wana, na kwa Kiingereza ni adopted. Yaani tunafanywa kuwa wana wa Mungu, lakini kimsingi sisi tukiwa hatuna kibali cha kuwa wana wa Mungu. Lakini Kristo na wana wa Israeli ambao walikuja kushindwa wakiwa ni wana, lakini tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, kinachofuata ni tunapata kibali cha kurithi pamoja na wana wa Israeli. Tunapata kibali cha kurithi pamoja na Yesu Kristo. Haki zote anazostahili Yesu Kristo nasi zinakuwa ni za kwetu. Lakini leo kuna kitu kipya ambao utakipata. Utaona ya kuwa ni lazima yule ambao ni mwana azaliwe ndani yako, maana yake azaliwe pamoja na wewe, uunganike na yeye ili upate kufanyika kuwa mwana. Pasipo kuunganika na Kristo Yesu huwezi kufanyika kuwa mwana, maana haki ilishapotea kwake Adamu na ikapotea kwao wana wa Israeli. Hebu tusome tuone Adamu anasababishikaje. Naomba uwe makini leo tena ili upate vitu vipi ambavyo Mungu amepanga kwa ajili yetu, na inawezekana jioni ya leo ukapata kuwa mrithi. Unajua, acha nikwambie, mrithi hahitaji kutetea haki yake. Umeona, inapotokea mtu alichuma mali na akaweka familia yake vizuri, na mtu huyu akapata kutangulia mbele ya haki, bila shaka watoto wake, wale watoto wa kuzaliwa na watoto wa kufanywa kuwa watoto, wanakuwa na haki ya kurithi mali zake marehemu ama yule aliyetangulia mbele ya haki. Umeona jinsi ambayo watoto wa marehemu wanakuwa na haki ya kurithi mali ya marehemu, ndivyo sisi tunapokuwa na haki ya kurithi mali za Mungu Baba, tunarithi pamoja na Kristo. Lakini Kristo asipounganika na wewe, roho ya Kristo isipozaliwa ndani yako, isipoishi ndani yako, hakuna jinsi unavyoweza kuwa mrithi. Sasa hapa ndipo palipopiga watu chenga. Maana je, ni nani ambayo Kristo anakaa ndani yake? Nani anayeishi maisha matakatifu kama aliyeishi Kristo? Huwezi kusema Kristo anakaa ndani yako alafu wewe ni mwongo. Huwezi kusema Kristo anakaa ndani yako alafu wewe ni mlaghai.
Huwezi kusema Kristo anakaa ndani yako wakati njia zako hazijanyoka. Huwezi kusema Kristo amekaa ndani yako wakati wewe ni mzinzi. Huwezi kusema Kristo anakaa ndani yako wakati wewe ni mzinzi mpaka watoto wako, mpaka ndugu zako wote unataka kufanya nao tendo la ndoa. Huwezi. So lazima Kristo akae ndani yako kweli kweli na achukue nafasi yako. Achukue nafasi yako. Ina maana Kristo asipokaa ndani yako huwezi kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Watu wengi sana wanasema wao ni wana wa Mungu, lakini kimatendo si wana wa Mungu. Watu wengi wanasema wao ni wana wa Mungu, lakini ongea yao, sema yao, matendo yao yanawatofautisha moja kwa moja na wana wa Mungu. Muulize mwenzako, je, wewe kweli ni mwana wa Mungu?
Wewe kweli mwana wa Mungu?
Uliza tena, wewe kweli ni mwana wa Mungu?
Wewe kweli mwana wa Mungu?
Je, ukipewa nafasi ya wewe mwenyewe ujitathmini na kutoa utathmini ya kuwa je, wewe ni mwana wa Mungu? Hebu twende kwa jina la Yesu.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Maana huo ulikuwa ni ushawishi. Adui shetani akiwa ndani ya nyoka anamshawishi Hawa wa kwanza ili apate kumtenda Mungu dhambi. Umeona, siku zote shetani atakuja kwenye maisha yako yeye kama yeye. Shetani hutumia njia ya udanganyifu. Shetani huwaingia watu. Ndio maana hata mambo yako yaliharibika, yaliharibika si kwa sababu ulipenda, lakini yaliharibika kupitia mikononi mwa watu wengine. Jihadhari na watu wanayekuzunguka. Watu wanayefanya uharibifu ni watu wanayezunguka. Watu wanayekuzunguka. Ukinionyesha wanayekuzunguka, mimi mwenyewe nitakuonyesha wewe ni nani. Ndio maana nakuwa makini sana na watu wanayenizunguka. Hakuna anayeweza kujua kwako kukoje na hawezi kuja kukuibia. Hakuna wanayeweza kujua ya kuwa wao wameweka fedha kwenye chumba gani na sehemu gani. Ni mtu wa ndani ama ni mtu wa karibu ambayo unamwamini sana. Ndio maana aliyemsaliti Yesu hakuwa ni adui. Aliyemsaliti Yesu alikuwa ni moja kati ya watu waaminifu ambaye yeye ndiye aliyekuwa anakaa na nini? Alikuwa anakaa na benki ya huduma. Yeye alikuwa na benki, alikuwa na CRDB ya huduma ya Yesu, alikuwa na NMB ya Yesu, yeye BOT ya Yesu. Yeye ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa BOT. Ilikuwaje mkurugenzi wa BOT amsaliti mkuu wake? Ndio maana anasema hivi, Adamu anasawishiwa, lakini je, nyoka alikuwaje na Adamu? Kwenye bustani ya Eden, Adamu aliwapa majina. Adamu alikuwa na ukaribu na wanyama. Mara ya kwanza Mungu aliumba wanyama ili aonekane wa kufanana na Adamu na wa kuwa msaidizi wake. Adamu alikuwa na ukaribu na nyoka. Walikuwa wanapishana pale kwenye bustani ya Eden, nyoka alikuwepo. Umeona sasa? Sasa nyoka alikuwa karibu sana na moja kati ya wanyama waliofanywa na Mungu. Umeona sifa zake? Hebu soma mstari wa kwanza sura ya sifa zake. Sifa zake, uone shetani atafuti kitu kibaya. Shetani utafuta kitu kizuri. Uone ya kuwa shetani hahangaiki na vitu vibovu hata mara ngapi. Ukiona wewe unapigwa yani vita, jua kabisa kuna kitu kimeonekana kwako, na shetani anataka kilicho bora. Shetani hahangaiki na watu hawana kitu. Ndio maana ukubwa wa matatizo yako, ukuu wa changamoto unazopitia, ndio ukubwa wa kibali cha Mungu ndani yako, ndio ukubwa wa huduma uliyekuwa nayo. Kama una huduma kubwa ndani yako, hakuna siku utalala mpaka asubuhi tu umechapa usingizi na koroma. Hakuna kitu kama hicho. Utalala dakika 5, wameshasema bwana, huyu tukimwacha akilala ataona maono. Wanakuzuia maana wewe kwenye ndoto ni shujaa. Wanakuzuia maana kwenye ndoto utapata maono. Wanakuzuia maana kwenye ndoto bila shaka utakuwa na ushirika na Mungu. Sasa Shida yake na usipate usingizi. Ukipata usingizi, mema yapo ndani ya usingizi. Ukipata usingizi, wewe utatoka. Sema, kuanzia leo nitapata usingizi,
Kuanzia leo nitapata usingizi,
maana neno limetoka mbinguni ya kuwa kuna wanayenizuia nisipate usingizi.
maana neno limetoka mbinguni, ya kuwa kuna wanaonizuia nisipate usingizi.
Nikipata usingizi mzito, Mungu atafanya upasuaji na kutoa mabaya na kupandikiza mema.
Nikipata usingizi mzito, Mungu atafanya upasuaji na kutoa mabaya na kupandikiza mema.
Nipate usingizi kwa jina la damu ya mwisho, nipate usingizi kwa jina la Yesu.
Nipate usingizi kwa jina la damu ya mwisho, nipate usingizi kwa jina la Yesu.
Na kwenye usingizi mzito nione maono, kwenye usingizi mzito nipokee baraka zako, niwe na ushirika na Mungu wetu katika jina la Elohim.
Kwenye usingizi mzito nione maono, kwenye usingizi mzito nipokee baraka zangu, niwe na ushirika na Mungu wetu katika jina la Elohim.
Na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa katika usingizi mzito panayo jambo, katika usingizi mzito panayo kutuliza moyo, katika usingizi mzito panayo kupumzisha mwili, katika usingizi mzito panayo ndoto kuona mambo mema na mambo mabaya yanayekuja. Ndoto inaweza ikawa ni maonyo katika mabaya yanayekuja. Unaona mtu amekukimbiza kabisa na kuchoma na kisu, unapiga kelele kwenye ndoto, si eti umeshasomwa na kisu. Hapana, hapana. Unaamka umehamaki. Tulia kwa Bwana, mwambie Bwana, nifunulie nijue kuchomwa na kisu maana yake nini. Baadaye Mungu anakufunulia, unaitendea kazi, alafu linapangwa tukio, alafu linapita pasipo wapangaji kujua ya kuwa limepitaje pasipo wewe kupata mabaya. Sema, sitapata mabaya,
Sitapata mabaya,
maana nimefanywa kuwa mwana wa Mungu kupitia mwana wa Mungu aliyezaliwa ndani yangu, sio roho yangu inayeishi ndani yangu, bali roho inayohuisha, roho iletao uhai, roho ya Adamu wa mwisho ndiyo inayekaa ndani ya mwili wangu.
Maana nimefanywa kuwa mwana wa Mungu, kupitia mwana wa Mungu aliyezaliwa ndani yangu, sio roho yangu inaishi ndani yangu, bali roho inayoishi
Napokea mwili usioharibika katika jina la Adamu wa mwisho. Na mtu mmoja aseme amen. Eti ili sisi ambao hatukustahili kuwa wana wa Mungu tupate kuwa mwana wa Mungu, lazima Kristo aishi ndani yetu. Hii ni mpya. Lazima Kristo aishi ndani yetu. Maana yake lazima tuungamanike nafsi zetu na nafsi ya roho inayohuisha, nafsi ya roho iliyozaliwa kiroho kilichotoka mbinguni na kushinda ulimwengu na kushinda dhambi, ili nasi tuwe na uwezo ya kushinda dhambi. Sasa umeona ya kuwa ipo kitu kinachoitwa ushawishi. Mambo yameharibika kwa sababu ya kushawishiwa. Hata kwenye ndoa washawishi ni wengi sana wanayeleta maneno, na ushawishi unapokuwepo na kupindisha mambo, mambo yanakwenda kinyume. Umeona sasa ya kuwa anayeshawishiwa kwanza ni Adamu. Adamu namna gani? Adamu anashawishiwa kupitia mtu karibu yake. Nyoka alijua kabisa atakapomwendea Adamu atakula mieleka. Wanajua kabisa wakija kwako watakula mieleka. Wanajua kabisa watapitia mdogo wako, watapitia mume, watapitia wale waliopo karibu nawe. Nini? Ili wakufikia wewe. Hebu nikuulize, pasipo kuwepo na mtu wa kumsaliti Yesu, walikuwa na uwezo wa kumfikia Yesu? Ni mara ngapi walijaribu kumkamata akashindwa? Anayesema kuanzia sasa, kila mtu wa karibu yako
Kuanzia sasa kila mtu karibu yangu aliyeunganika nami
aliyeunganika nami anayo roho ya Yuda ndani yake, katika jina la Yesu najenga ukuta kati yangu na yeye, asijue njia zangu, asijue maisha yangu, asijue hatima yangu, asijue maendeleo yangu, asijue njia zangu.
katika jina la Yesu, najenga ukuta kati yangu na yeye, asijue njia zangu, asijue maisha yangu, asijue hatima yangu, asijue maendeleo yangu, asijue njia zangu.
Ninafunga njia zote za Yuda ya usaliti kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ninafunga njia zote za Yuda ya usaliti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Alisalitiwa Adamu wa mwisho, ili mimi wanayejaribu kunisaliti wagonge mwamba wote, kila anayepanga usaliti na mshinda kwa nguvu ya aliyesalitiwa katika jina la aliyesalitiwa.
Alisalitiwa Adamu wa mwisho, ili mimi wanaojaribu kunisaliti wagonge mwamba wote, kila anapanga usaliti namshinda kwa nguvu aliyosalitiwa katika jina aliyosalitiwa.
Na mtu mmoja aseme amen. Katika jina aliyefanya nini?
Aliyosalitiwa.
Aliyesalitiwa. Kumbe lazima awepo Yuda ili uharibifu uwepo.
Kumbe tunahitaji kucheza na wakina Yuda, si ndio? Kwenye maisha yako unatakiwa ufunge, ujenge ukuta kati yako na Yuda. Yuda alijua kabisa kuwa baada ya mlo, breki ya kwanza ni wapi? Bustani ya nini? Ya Getsemane. Akawaambia, Bwana, najua tumeshakula muda wa mwisho kule, kinachofuata jamaa anakwenda kuomba kule wapi? Kwenye bustani ya Getsemane kule. Yuda akawaongoza kuwapeleka, maana ilikuwa ni sehemu walikuwa wanakwenda kila usiku. Wiki ile yote Yesu alikuwa analala wapi? Wiki ile mwisho alikuwa analala wapi? Kwenye bustani ya nini? Ya Getsemane. Lakini wale wakilala wapi? Walikuwa wanalala kwa kina Lazaro. Yaani ni ng'ambo ya pili tu. Akiwaacha sasa, akamwambia Bwana, hebu twendeni. Nasema hivi ili Ibilisi apate kumfikia Adamu haikuwa jambo jepesi. Aliyokuwepo pembeni mwa Adamu, aliyekuwa na ukaribu na Adamu, aliyekuwa ni mshauri wa Adamu, aliyekuwa ubavu wa Adamu, aliyekuwa mwili wa Adamu, aliyekuwa mifupa ya Adamu, aliyekuwa Adamu, ndiye aliyefanya nini? Ndiyo aliyetumiwa na shetani. Na umeona, hebu angalia shetani. Kwa nini shetani asitembee moja kwa moja aende kwenye bustani ya Eden, bustani ya Eden pale? Anajua kabisa kuwa Adamu alikuwa na macho ya kiroho. Adamu na mke wake walikuwa na macho ya kiroho na masikio ya kiroho, ndio maana walikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu akitembea katika bustani ya Eden. Ndio maana nyoka anapenya kupitia, shetani anapenya kupitia kwa nyoka, anakuja anapenya kupitia kwa mwanamke, anamfikia Adamu. Lakini mtu aliyepewa agizo alikuwa nani? Alikuwa ni Adamu wa kwanza. Ndio maana aliyepewa agizo. Baada ya hapo alikuwa ni Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho naye akatupa agizo, anasema kama baba yake alivyomtuma ndivyo naye anatutuma sisi. Lakini kama ametutuma sisi, tunahitaji kumwiga yeye. Alitenda yale aliyoona baba yake akitenda, alifundisha yale aliyesikia baba yake akifundisha. Nasi lazima tutende yale ambayo Kristo alitenda akiwa hapa duniani. Lazima tufundishe yale ambayo Kristo alifundisha hapa duniani. Hebu tupige hatua, nataka tuone hii habari ya kufanyika. Nataka tuone kimwili na kiroho. Kuna kuwa adopted kimwili na kuna kuwa adopted kiroho. Tuone kwenye Biblia ni wakina nani waliyekuwa adopted kimwili kwenye Agano la Kale na wakina nani waliyekuwa adopted kiroho kwenye Agano la Kale, na tuje mpaka kwenye Agano Jipya tuone ya kuwa je, sisi ni wana wa Mungu kimwili ama kiroho? Kama ni kiroho, basi kumbuka ya kuwa lazima roho ya mwana wa Mungu ikae ndani yetu. Lazima roho ya mwana halisi wa Mungu akae ndani yetu, na roho hiyo ndio itufanye sisi kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Pasipo roho inayekuisha na roho inayeleta uhai kukaa ndani yako, hakuna jinsi unavyoweza kuwa na mwili usioharibika. Hakuna jinsi unavyoweza kuwa mshindi. Hakuna jinsi unavyoweza kuwa na kibali cha kurithi mambo ya ufalme wa Mungu. Ni yule anayesema mimi ni mrithi pamoja na Adamu wa mwisho akipunga hivi. Wewe ni mrithi. Hebu niambie vitu kama vitano hivi ambao umevirithi. Ninaona bado hatujarithi. Tukaze mwendo tukarithi. Haleluya. Tukaze mwendo tukarithi, maana takiwa turithi kwanza, maana neno la Mungu alikuwa yeye aliyekuwa mrithi, alikuwa ni mtu wa nini? Wa neno. Tukiwa na neno tumerithi, bila shaka kila kitu kinawezekana, maana pasipo neno hakuna kilichofanyika, maana vyote vilifanyika katika neno. Sema katika neno, vyote vifanyike katika maisha yangu, katika neno maisha yangu yabadilike, neno likae ndani yangu kwa wingi, maana ni neno ndiyo inayenifanya niwe mwana wa Mungu.
Katika neno
Katika neno nafanyika kuwa mrithi pamoja na neno.
nafanyika kuwa mrithi
Umeona, katika neno kunafanyika kuwa mrithi pamoja na neno.
Kumbe neno ndio urithi kutoka kwa Mungu. Tunapopokea neno, tunapokaa katika neno, tunapoishi neno, tunapopumua neno, tunapoimba neno, tunapohubiri neno, tunapoongea neno, tunapowaza neno, tunapotafakari neno, maana yake neno linakaa ndani yetu kwa wingi, basi tunakuwa warithi. Sema nitakuwa mrithi pamoja na neno, maana ni lazima neno lijae ndani yangu.
Kuwa mrithi pamoja na neno, ni lazima
Je, neno linajaa ndani yako? Hebu twende. Twende, twende, twende. Twende.
Mwanamke, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Umeona sasa, shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Shetani ana maarifa na akili. Wachawi wana maarifa kupitiliza. Wakala wa shetani wana maarifa kupitiliza. Ndio maana hata Biblia inatambua ya kuwa hekima na maarifa ni silaha bora kuliko hata maombi. Nini? Kama kuna sehemu anayepigwa chenga watu wa Mungu ni kwenye maarifa. Ndio maana kwenye habari ya mfano Yesu hakusema ya kuwa tuwe na maarifa kama watakatifu aliyetangulia kama wakina Petro. Hakusema ya kuwa tuwe na maarifa kama watu wenye imani kama Ibrahim. Hakusema ya kuwa tuwe na maarifa kama watu waliyempendeza Mungu kama Musa. Alisema tuwe na maarifa kama nani? Nyoka si ndiye aliyeleta balaa wewe Bwana Yesu? Nyoka si ndiye aliyeleta uharibifu Bwana Yesu? Akasema ya kuwa muwe na maarifa kama wana wa mataifa. Wana wa mataifa, bila shaka watu ambao hawajaokoka. Ukienda katika watu ambao hawajaokoka, wanafanya maarifa sana kutafuta hata maisha, wanapiga kazi ili wafanikiwe. Ndio maana Yesu alijua ya kuwa katika maarifa watu wa Mungu wako nyuma, lakini katika habari ya maarifa wawe kama wana wa nini? Wana wa mataifa, maana wanao maarifa kuliko wana. Hata wacha nikwambie, Yesu anasema kabisa kuwa wachawi wana maarifa kuliko wewe, lakini uwe na maarifa kama wao. Haleluya! Maarifa yao wanapata wapi? Maarifa yao wanapata kwa mkuu wao, maarifa yao wanapata kwa mshetani wao. Maarifa yetu tupate kwa mkuu wetu, maarifa yetu tupate katika neno, maana si wewe unaishi bali neno. Sema katika neno, nipokee maarifa, maana maarifa ni katika neno.
pokea maarifa, maarifa katika neno, neno la Mungu, hekima na maarifa.
Neno la Mungu ni hekima na maarifa. Neno ni Kristo.
Neno ni Kristo, Kristo ni hekima.
Kristo ni hekima, maana alitabiriwa na nabii Isaya ya kuwa atazaliwa mwana, naye atakuwa nani?
Kabisa. Kwa atazaliwa mwana, naye atakuwa
Atakuwa nani? Alitabiriwa ya kuwa atakuwa na hekima na maarifa, atakuwa ni mshauri wa ajabu, atakuwa baba wa milele.
Mungu mwenye nguvu.
Hekima na maarifa ni kwake neno la Mungu, ni kwake Kristo. Ndio maana nasema hivyo, watakatifu wa Bwana. Hebu angalia, ilikuwa ni uongo tu ama ilikuwa ni ushawishi pia? Mimi naona kama ushawishi ulikuwa mkubwa sana kuliko uongo, maana ukweli ulikuwa nyingi katika mambo anayoongea nyoka. Maana aliwaambia kweli ya kuwa mtafanana na nani? Mungu anajua mkila hamtakufa, bali mta. Je, Adamu alikufa? Adamu aliishi miaka 930 au asikia aliishi miaka mia ngapi kabla hajafa? Hawakufa. Kweli walifanana na nani? Na Mungu. Ukweli si ukweli? Ukweli na maana uongo ulikuwa kidogo sana, ilikuwa ni ushawishi. Ndio maana pepo anayetakiwa tumpige vita ni pepo la ushawishi. Kabla hujaingia kwenye dhambi, pana ushawishi. Tufanye hivi bwana, wewe unaonaje bwana? Unaonaje bwana? Ah, mimi naona hivi. Wewe Adam, hapana, tufanye hivi, tufanye hivyo, sawa, tufanye hivyo, lakini nimeomba Mungu. Muda nakwambia mfanye kitu, ombeni Mungu.
Ikipita kutoka kwa Mungu, hata mtu mwingine atajua. Akishajua ina maana haina shida. Lakini mtu akikushawishi, inawezekana roho iliyoko ndani yake sio. Anaweza akakushawishi kwa ajili ya kwake ama kwa ajili ya faida ya watu wengine. Lakini kinachofanyika nini? Kabla hujapokea ushawishi kutoka kwa mtu, kaa vizuri katika neno. Neno linasemaje? Watakatifu wa Bwana, kila neno unayesikia iko roho nyuma yake. Neno unayesikia kutoka kwangu iko roho ndani yake. Neno unayesikia kutoka kwako iko roho nyuma yake. Sasa kinachofanyika nini? Neno unayepokea liwe baya ama zuri, liwe jema ama aina yote, inayo roho nyuma yake, ama roho iliyo njema ama roho iliyo baya. Sasa shida ni nini? Tumeambiwa tujaribu roho hizo kwa moto. Kila neno ijaribishe kwa moto, kila ushauri ijaribishe kwa moto. Kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yangu mimi sitegemeagi ushauri, kama hujajua. Ukiuliza mwenzako atakwambia. Kuna wakati akileta ushauri anatupa chini ya huko anakolala. Yaani eti unajua askofu moja mbili tatu, namwambia nyamaza kwanza, kunywa maji kwanza, ukate kiu, alafu jifunike ulale. Nini? Kwa sababu ushawishi huo, yaani anataka kuongea tu, moyo wangu unalipuka, nasema stop. Nimeshaikataa hata kabla hujamaliza. Na nikikataa, nakataa kweli kweli, maana mimi neno nikiingia kwenye masikio yangu nashajua kama ni nzuri ama mbaya. Litaninyima hata raha, hata usingizi. Litaninyima chakula. Lakini nikishaweka sawa, nitakula chakula, nitashiba. Nini? Kila neno leo inayoingia kwenye masikio yako, ninafungua masikio yako ya kiroho iweze kusikia neno lolote kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafungua masikio ya moyo wako ili neno inayopita kwenye masikio ya kimwili iende mpaka kwenye masikio ya moyo wako na ijulikane kama ni jema ama baya kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa mchungaji, maneno yote mimi nitajaribisha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yajaribishe. Jaribisha kila neno, jaribisha kila tukio. Leo nakufungia masikio ya rohoni yaunganike na masikio ya mwili wako. Jambo lolote inayopenya iingie kwenye masikio ya roho na upate kuijaribisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama nimetoka kwenye ufalme wa giza, ikunyime raha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama imetoka kwenye nguvu ya giza, isikupe amani, ikunyime amani kwa jina la Yesu.
Amen.
So chochote utakachokisikia alafu imekunyima roho, imekunyima amani, basi uhitaji hata kuja kwako. Itendee kazi juu kwa juu. Haleluya. Ipime, itendee kazi juu kwa juu. Ukifika kwangu nipe ushuhuda ya kuwa nilishamalizana nayo moja kwa moja kwa jina la nani? La Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa Adamu, shetani anatumia janja kupata kuleta uharibifu. Watakatifu wa Bwana, maisha yetu yamejawa na mambo yanayoitwa ujanja. Ujanja iko mara mbili, iko katika upande wa mema, iko katika upande wa mabaya. Ndio maana Yesu anasema hivi, tuwe na maarifa kama nani? Kama nyoka. Nyoka ana maarifa gani? Sifa zake tumesoma hapo ya kuwa alikuwa mwerevu kuliko, pata picha, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote, kasoro yule aliyefanywa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu tu ndiye aliyekuwa na mwerevu kuliko nani? Kuliko nyoka. Sema, ninayo mamlaka,
Ninayo mamlaka.
ninayo mamlaka ya kumshinda nyoka
Ninayo mamlaka ya kumshinda nyoka
Mshinda
na ufalme wa giza.
na ufalme wa giza.
mfalme wa giza.
Nimepewa
Nimepewa kuwa na akili na maarifa kuliko wanyama wote na viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu katika jina la Yesu.
kuwa na akili na maarifa kuliko wanyama wote na viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa watakatifu wa Bwana, Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu kwa kufanywa, Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu kwa kufanywa. Umeona jinsi alivyotengenezwa Adamu, ndivyo na sisi ametengenezewa Mungu. Sisi tumetengenezwa kama Adamu alivyotengenezwa. Wacha nikwambie, Adamu anatengenezwa kwa kutoa udongo baada ya maji kupanda kutoka ardhini, ukungu kupanda juu na kulawanisha ardhi. Mungu anatua katika udongo ule, anaufinyanga na kupata mwanadamu, na anapulizia pumzi yake katika pua la mwanadamu aliyemuumba. Mwanadamu anafanyika kuwa nafsi hai. Umeona, akafanywa. Umeona? Lakini na sisi sasa tulisharithi mabaya kutoka kwa Adamu, lakini kuna jinsi tunavyofanywa ili turudi kuwa wana wa Mungu. Nini? Tunahitaji kumpokea Kristo. Tunahitaji kumpokea Kristo, naye anapoingia na kukaa ndani yetu, maana yake si wewe unayekaa tena, bali roho inayouisha, bali roho iletao hai, bali yule ambao ni mwana wa Mungu anakaa ndani yako. Unapata kibali sasa ya kuitwa mwana wa Mungu. Maana nini? Maana mtu si mwili, mtu ni roho, na roho ya Kristo anapokaa ndani yako, maana yake roho ya Kristo inavaa mwili wako. Roho ya Kristo inaunganika na roho yako. Sema roho ya Kristo iunganike na roho yangu ndani ya mwili wangu.
Kristo iunganika na roho yangu
Anayekuja vibaya ama kwa mabaya ama kwenye ndoto ama mchana, si roho yangu inayekaa peke yake ndani ya mwili wangu, lakini roho yangu imeunganika na roho wa Adamu wa mwisho.
anayekuja vibaya ama kwa mabaya ama kwenye ndoto ama mchana, si roho yangu inakaa peke yake ndani ya mwili wangu, lakini roho yangu imeunganika
Anayekuja atakuta roho yangu na roho ya Kristo, na kama roho ya Kristo imeunganika na roho yako, basi nakaa mbinguni kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ala, eti unakaa mbinguni mkono wa kuume na Mungu Baba. Hala, kumbe hatuko duniani wewe. Anayekuja asinikute mimi, anayekuja hata nikuta mimi, maana kama roho yangu imeunganika na Kristo, basi katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho mimi sipo, niko mbinguni katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, nimeketi pamoja na Kristo, nafanya maombi pamoja na Kristo. Hapa duniani ina maana mwili huu unatembea, lakini roho yangu huwezi kuigusa, maana imeunganika na Kristo Yesu. Wala mimi sikai duniani. Hapa duniani mimi tu nipo katika mwili, lakini kiroho huwezi kunifikia. Pokea mamlaka ya kutokufikiwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanayekuja kwako wakute roho ya Kristo ndani yako, wasione roho yako, maana roho ya Kristo, roho ya kaka yako, roho ya ndugu yako ikae ndani yako, nawe wanapokuja kwa mabaya wakute wewe uko mbinguni kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha nikwambie, umejua ulimwengu wa kiroho ni ajabu sana. Tunapokuwa kwenye ndoto, unajua kinachokuja nyuma. Umejua Mungu huona hadi sirini. So unapokuwa katika ndoto, unajua anachotaka kukuambia mtu anayekuja, unajua mbaya anayekuja, unajua yani kila kitu unajua. Unajua kabisa yule anayekuja ni mbaya wangu. Unaona mpaka mgongo wako, unaona kila sehemu. Tunapokuwa kwenye ulimwengu wa kiroho, watakatifu wa Bwana, tumepewa neema ya kuona kama Mungu, tumepewa neema ya kusema kama Mungu, tumepewa neema ya kutembea kama Mungu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaona, eti kwenye ndoto unaona kila kitu. Anakuja nyoka, lakini moyo wa roho yako inasema kabisa huyu si nyoka. Unaona kwa jina la Yesu, unaona nyoka anakuwa mwanamke, anakuambia una bahati sana, anaondoka. Moyo wa roho yako inamjua kama huyu aliyekuja amevaa mwili ni mwanadamu mwenzake, roho ya mwanadamu mwenzake. Unamkemea ama unapopambana naye, anataja jina la Yesu, unaona anabadilika, anakuwa mzee fulani, anaondoka. Maana yake nini? Macho ya moyo wa roho yako tayari imeshamuona. Moyo wa roho yako, macho ya moyo ya roho yako. Pigia Bwana makofi makubwa kwanza. Macho ya moyo wa roho yako ipate kufunguka na kuona kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anaona kila sehemu.
Ndio maana acha nikwambie, kwenye ndoto unayo mamlaka ya kuona kila sehemu. Unayo mamlaka ya kuona kitu kinachotokea kijijini kwenu moja kwa moja, lakini unaona kabisa uko hapa, lakini unajua kinachotokea kule. Unaweza ukawepo hapa Dar es Salaam, lakini pia ukawepo kule kijijini kwenye ndoto. Ukaona kabisa uko Dar es Salaam, kinachotokea Dar es Salaam unaona, kinachotokea kule kwenye Iringa unaona. Nini? Bila shaka Mungu ametupa uwezo mkubwa sana tunapokaa katika mapenzi yake, tunapokuwa katika ndoto, tunapokuwa katika ulimwengu. Unaweza kukaa kwenye ulimwengu umeketi tu hivi, lakini tayari umetafakari, unatafakari, alafu unakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Na unaona moja kwa moja unakwenda. Unaona kabisa mtu fulani anakuja, unamwona anakuja kabisa, anakuja ananyatia, anaweka kitu mahali, unaona kabisa. Lakini unaona nini? Unaonyeshwa mambo yanayokuja. Pokea macho ya moyo wako na macho ya moyo ya roho yako ione kila sehemu kama Baba yetu wa mbinguni anapoona kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Matakatifu wa Bwana ni njema sana tunapopata kuwa watoto wa Mungu, tunapopata kuwa watoto wa Mungu kama Kristo alivyojua kila kitu na kuona kila sehemu, ndivyo tunapoona. Pokea mamlaka ya kuona wanayekuja wabaya, lakini wakija wasikukute wewe, wakukute ukiwa mbinguni pamoja na Adamu wa mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Adamu wa mwisho aunganike na roho yako, na wanapokuja wasikukute peke yako hata siku moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa utakatifu wa Bwana, Adamu anashindwa. Anaposhindwa Adamu, ni kweli mambo aliyoongea nyoka ilikuwa na ukweli 85%. 15% ndio ilikuwa uongo. Umeona ya kuwa bila shaka walifanana na Mungu, walipata maarifa ya mema na mabaya, maana bila shaka walikuja kujua ya kuwa wao wakuchi. Sasa Mungu kwa sababu alifanya Adamu kuwa mwana wake, hakuwa mwana wake wa kuzaliwa. Adamu hakuwa na haki ya kuwa kiongozi. Mungu alimfanya kwa mfano na sura yake. Kwa nini apewe mamlaka makubwa ya kusimamia uumbaji wa Mungu? Ni neema. Ndio maana neema ilianzia kwake Adamu. Adamu hakufanya jambo lolote jema ili achaguliwe. Adamu alichaguliwa hata kabla hajafanya nini? Hajaumbwa. Umechaguliwa hata kabla ujauzito wako haijatungwa ndani ya tumbo la mama yako. Umechaguliwa hata kabla ya wewe kuokoka. Ndio maana Mungu alikulinda katika zile enzi za ujinga, wangekuua, wangetafuna nyama yako, lakini Mungu alikulinda, maana alishakuchaguliwa chagua hata kabla hujazaliwa. Ukiwa tumboni mama yako, matukio ambayo mama yako alipitia mengi yanaonyesha kuwa wewe Mungu alishakuchagua. Maana yake kumbe neema ilikuwepo tangu mwanzo, neema ambayo ilikuwepo kwa mtu mmoja, lakini hiyo neema ikaja ikatoka. Mungu akaendelea kutafuta hiyo neema. Alitafutaje hiyo neema? Anachora mchoro. Mungu anachora mchoro kwa kumchukua mtu mmoja, Ibrahim. Anapomchukua Ibrahim, Ibrahim alikuwa na watoto lukuki. Haleluya! Alikuwa na msitu wa watoto pamoja na mpaka anafikisha miaka 85 ndipo anapata mtoto wa kwanza Ishmael. Anapofikisha miaka 100 anapata mtoto wa pili anayejulikana kama Isaka. Baada ya kifo cha nani? Baada ya kifo cha Sara anapata watoto 7 wa kiume. 7. Anakuwa na 9 mpaka anafanya nini? Mpaka anafanya nini? Anakufa. Mpaka anakufa. Anakuwa na 9. Lakini hao 9 inakuja kutokea mataifa mengi sana. Anakuja kubadilisha jina na kuitwa baba wa mataifa. Lakini watakatifu wa Bwana, katika hao wengi Mungu anakuja kumchagua mmoja tu. Anamchagua nani? Anamchagua Isaka. Katika 9 anachaguliwa Isaka. Anakuja kwake Isaka. Isaka anabahatika kupata wawili. Katika wawili hao Mungu anamchagua nani? Anamchagua mmoja, Yakobo. Alipomchagua Yakobo, Mungu akaamua sasa achague wengi. Lakini kwa kuwachagua wengi, kumbuka Mungu anamwendea mtu mmoja. Mungu anamwendea Moja kwa moja Amram. Amram anapomuoa Yokebed, bila shaka kipindi hicho watoto wanakuwa wanatupwa katika mto Nile. Lakini anapozaliwa Musa, Mungu anamchagua Musa. Lakini Mungu anapomchagua Musa, Mungu anamfanya Musa kuwa mwana wa binti Farao. Nani aliyemfanya? Mungu ndiye aliyemfanya Musa kuwa mwana wa binti Farao. Wakati Musa wazazi wake walikuwa ni Waebrania, hawakuwa wa Misri, lakini Mungu akamfanya Musa kuwa ni mwana wa mfalme. Mungu akufanye kuwa mwana wa mfalme kwa jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa mwana wa mfanyabiashara kwa jina la Yesu. Mwana wa mfanyabiashara anakuwa na kibali cha kufanya biashara. Mwana wa kiongozi anakuwa na mamlaka ya kuwa kiongozi. Mwana wa mfanya kazi anakuwa na mamlaka ya kufanya kazi, na kupa mamlaka ya kuwa mwana wa aliye juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Umeona, Mungu anafanya Musa awe mwana wa binti Farao. Hebu tuende kwenye Kutoka sura ya pili. Tuende kwenye Kutoka sura ya pili ili tupate kuona. Soma mstari wa 8 mpaka 10. 8 mpaka 10. Tunaingia katika kufanywa kuwa mwana katika ulimwengu wa kawaida, si katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kawaida. Kuna watu kwenye Agano la Kale ambao Mungu aliwafanya kuwa wana wa wazazi wengine, lakini kimwili wakati huo wao hawakuwa wana wa kuzaliwa wa hao. Mmoja kati yao anakuwa ni Musa. Musa alikuwa ni mwana wa Amram pamoja na Yokebed, lakini nakuwaje awe mwana wa binti Farao? Binti Farao alikuwa ni mke wa kwanza wa Farao aliyekuwa anafanya nini? Anatawala, lakini yeye alikuwa hajapata mtoto. So ndiyo aliyefanya Musa pamoja na kufanya kuwa mwana wa binti Farao, Musa ndiye aliyetakiwa kuwa nani? Ndiye aliyetakiwa kuwa Farao anayefuata. Mungu akamfanya Musa awe Farao kwanza, ili Musa ajue mbinu za kwenda kumfungua Farao. Mungu anamfanya Musa aende akalale kwenye matandiko ya Farao, aende ale chakula cha Farao, aende apumue hewa ya Farao, aende abudu miungu ya nini? Farao, ili siku zijazo kumkabili Farao isiwe shida. Haleluya!
Amen.
Hii ni mpya. Kwa nini Musa alimshinda Farao? Kwa sababu Musa alijua mpaka chumba cha Farao. Musa alijua kila kitu mpaka miungu yote. Maana kama alipata kibali cha yeye ndiyo kuwa Farao, nini ambacho Musa akijua kuhusu taifa la Misri? Alijua kila kitu. Mungu alimpeleka pale ili bila shaka ajue. Ndio maana wengine kwenu mlikuwa watoto wa shetani 1,100,000. Mungu aliwaruhusu mfanyike kuwa watoto wa shetani mara 1,000 ili sasa atakapokuja kuwatumia mjue siri za shetani. Sema amina. Mjue mianda mianda mambo ya shetani. Unajua hujui mtu wa Mungu. Sauti hata itoki. Sauti haiwezi kutoka, maana unajua matunguli wao walikuwa, yani ulikuwa jambo sana kwenye habari ya matunguli. Ulienda kwa waganga wewe. Unajua habari ya kuoa kwenye njia panda. Unajua habari ya kuoa kwenye nini? Kwenye makaburi. Unajua habari za kuchanjwa chale, unajua kabisa. Mwingine anachanjwa chale anasema kabisa, hebu usimama, kivuli iangukie kaburi kule. Anachanja kaburi. Nasema hivi, Mungu afungue macho ya moyo wako ili pate kuona na masikio ya moyo wako ipate kuyasikia yale yote uliyofanya pasipokuwa na ufahamu na akili yako, ili kama bado yamekuunganika na ufalme wa giza yapate kukatwa, ili uwe mwana wa ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna watu ambao mambo mliyofanya kwenye ufalme wa giza bado yako mengi kuliko uliyefanya kwenye ufalme wa Mungu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kuna mwingine, yani mema uliyetenda haiwezi kufikia hata robo ya mabaya uliyetenda. Ulikuwa shetani pase. Wakiweko mashetani, wewe ungekuwa unachaguliwa kwanza kuwa shetani pase. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu alikuruhusu uende kuwa mtoto wa Farao ili upate kujua mbinu za Farao. Musa anafanyika, Mungu anamfanya kuwa mwana wa binti Farao. Maana yake si binti, umeona watu wanakoseana. Alifanyika kuwa mwana wa Farao, maana huyu binti wa Farao alikuwa ni mke mkubwa wa Farao aliyekuwa na tawala. Musa hakuwa mtoto wa mwanamama. Lakini kumbuka ya kuwa kwa nini Musa alikuwa kivuli cha Yesu? Alijulikana kama mtoto wa binti Farao kwa sababu binti Farao hakupata mtoto na Farao. Umeona, hakuunganika kimwili. Ndio maana hakika yake Musa alikuwa ni kivuli cha uzao wa mwanamke. Sema haleluya. Alikuwa ni kivuli cha uzao wa mwanamke, alikuwa ni mwana wa binti Farao, maana binti Farao hakuunganika na mume wake Farao ili apate mtoto, bali Musa akafanyika kuwa mtoto aliyetakiwa kuwa ni mfalme. Ndio maana Musa alikuwa ni kivuli na picha ya Yesu. Pokea mamlaka ya kuwa Musa wa kizazi hiki kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kuwa Musa wa kipindi hichi kwa jina la Yesu.
Amen.
Eti Musa alifanyika kuwa mtoto wa nani? Mtoto wa binti Farao. Sasa mtoto wa binti Farao na magari, wakati binti Farao alikuwa ni malkia. Malkia na maana kuna mfalme. Ndio maana Musa alichaguliwa kuwa mfalme wa nini? Wa Misri, wa kurithi Farao. Lakini Mungu anaona tayari siri za nini? Siri za ufalme wa Misri imeshajulikana kwa yule yule aliyefanywa kuwa mwana wa nani? Mwana wa binti Farao. Anamwambia sasa, toka sasa, nenda kakae kwa wale wale ndugu zako, kwa Ibrahim. Uwe kabisa mchunga kondoo kama Ibrahim babu yake alivyokuwa. Anapelekwa kule, anahangaika na kondoo kama babu yake, kama Ibrahim alivyokuwa anahangaika na kondoo jangwani kule, anaenda nao kushoto na kulia. Ibrahim anatoka wapi? Betheli. Anakwenda wapi? Anakwenda Shekemu, anatafuta malisho. Musa anatembea katika lile jangwa la Sini kusini, anatafuta malisho mpaka Musa Umisri ukaondoka. Bila shaka, ili Mungu akutumie lazima Umisri uondoke. Ili Mungu akutumie lazima dhambi, Umisri maana yake dhambi, lazima dhambi zote ziondoke, dhambi za uongo, dhambi za kutokuwa mwaminifu, dhambi za kutokusema ukweli, dhambi za uzinzi lazima ziondoke, dhambi ya kutokusamehe, dhambi ya mabaya yote lazima yaondoke, ili Mungu akutumie. Mungu akaondoa Umisri. Musa anapofika pale jangwani, mabinti ya Jethro wakamwitaje? Wakamuita Misri. Kumbe ndugu yao. Nisikilize, Mungu akisema kitu kinasimama isimami, kinasimama isimami. Ukipata habari ya Yakobo kuoa, habari ya Lawi kuoa, habari ya Amram kuoa, habari ya Musa kuoa, habari ya Ibrahimu kuoa, ndugu zao na jamaa zao, Mungu analinda na kutunza sana neno lake ili apate kulitimiza. Ndio maana utazama neno lake kuliko hata jina lake. Musa anakwenda kuoa katika ndugu na jamaa, maana Jethro bila shaka alikuwa na muunganiko na nani? Na Ibrahimu kule alikuwa katika uzao wa Ibrahimu. Ndio maana anapelekwa kwenda kuoa wapi? Kwenda kuoa kwa ndugu zake kule. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, neno la Mungu halitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama. Usinitazame mimi, tazama neno. Usinishikilie mimi, shikilia neno.
Usinitumainie mimi, tumainia neno. Naweza nisiwepo kesho ama kesho kutwa, naweza nikawepo kesho kutwa, lakini neno nikiwepo, neno litakuwepo. Nisipokuwepo, neno litakuwepo. Ukishikilia neno, utaachia wengine neno. Pokea neno kwa jina la neno.
Amen.
Pokea neno kwa jina la neno.
Amen.
Hata kama utakuwepo, neno libaki, isimame kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama tutakuwepo, neno tutakayefundisha watu libaki na kusimama kwa jina la neno.
Amen.
Nini? Neno. Nini? Nini? Neno. Shika neno, fanya kazi kwenye neno. Sasa Musa anafanywa kuwa mwana wa mwanamke ili nabii mkuu kama Musa aje awe uzao wa nani? Wa mwanamke. Nabii mkuu kama Musa aje awe mwana wa mwanamke. Mjumbe wa Agano Jipya aje awe mwana wa mwanamke kama mjumbe wa Agano la Kale alivyokuwa uzao wa nani? Wa mwanamke. Musa akafanywa akawa adapted kimwili kuwa ni mwana wa binti Farao. Maana kwa nini mwana wa binti? Aliyemwokota ni binti Farao. Ndio maana akampa jina Musa, maana alimtoa kutoka wapi? Majini. Majini. Alimtoa majini, akumtoa katika kiuno cha nani? Cha Farao. Alimtoa majini. Musa kumbe alitoka katika maji. Bila shaka ni kivuli cha maji na nini? Maji na roho. Maana ilikuwa ni kimwili. Hakuzaliwa kimwili na binti Farao, alikuwa mwanaye wa kiroho. Ndio maana akafanyika kuwa kama binti Farao, akawa Misri. Akawa Misri, kajua kuniga watu kweli kweli. Musa yani dakika shaniga mtu kashamzika. Huyu mtu alikuwa mtu hatari. Mfalme aliyetakiwa kuwa mfalme wa Misri. Mfalme alitakiwa kuongoza watu katika nini? Vita. Nakumbuka wana wa Israel wanakimbia, wa Misri wanafuatilia, lakini aliyekuwa anaongoza amiri jeshi alikuwa ni Farao, ndiye aliyekuwa anaongoza magari yale mia ngapi? 600. Yeye ndiyo kamanda. Musa alitakiwa kuwa kamanda. Sasa watakatifu wa Bwana, ni kweli Mungu alituruhusu tuzaliwe katika mazingira tatanishi ya kishetani, ya kichawi. Mshukuru Mungu maana ulizaliwa kwenye mambo ya matambiko, ulizaliwa kwenye mambo ya uganga, ulizaliwa kwenye mambo ya kishetani, lakini leo hii unajua hayo. Musa alijua Misri, Yesu alijua ulimwengu wa kawaida. Yesu anazaliwa kwenye duniani hapa, anavaa mwili duniani hapa, anaishi Nazareti, anakwenda kufanya kazi na baba wa kimwili. Yesu anaranda kitanda cha watu, yamkini hawakumaliza kitanda cha watu kwenye muda unayestahili, wakakemewa. Haleluya! Akawa fundi mbao. Nasema hivi, Yesu akaishi maisha ya kawaida. Mafarisayo wanasema hivi, huyu si mwana wa fundi mbao, maungu zake tunao hapa, tumewajua hapa, na ndugu zake wakina Yose tunao hapa, wakina Yakobo tunao hapa, wakina Yuda si wapo? Wanakujua kama wewe ni mwana wa fulani, wanakujua kama wewe ni mjukuu wa fulani, wanakujua kama wewe ni mwana wa mama fulani, lakini hawajui ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Sema hawanijui ya kuwa mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu.
Nimejua kuwa mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, anijui kama mimi ni mwana wa Mungu.
Hawanijui kama mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Ujidhihirishe kuwa kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanayekuja kuangamiza familia yako wakukute kama mwana wa Mungu na wapigie familia yako kifua kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanayekuja kuangamiza familia yenu na ukoo wenu ikukute wewe kama mwana wa Mungu na kukingia familia na ukoo wako kifua kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma hapo, soma hapo. Unapotaka kuingia kwenye mambo matamu, muda yenyewe inakuwa mpinzani. Haleluya! Muda inakuwa nini? Mpinzani.
Binti Farao akamwambia, haya, nenda.
Tumemgundua.
Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe.
Akawa nani? Akawa mwana wa binti Farao, si mwana wa Farao, si mwana wa Farao, mwana wa binti Farao, ili awe ni kivuli na picha ya Kristo kuwa mwana wa Mariamu. Sema haleluya!
Haleluya.
Nasema hivi, Musa hakuwa mtu wa kawaida. Musa kumbe alizaliwa kwa maji na Roho. Uzaliwe kwa maji ya Roho na Roho kwa jina la Yesu. Uunganike na Yesu kupitia maji na Roho kwa jina la Yesu. Umeona, kumbe Musa aliunganika na Yesu kupitia maji na Roho. Nasema hivyo, takatifu wa Bwana, Biblia inaunganika vizuri sana. Mimi namalizia hapo, lakini naachia hapo hapo ili muda utaturuhusu Jumapili tuifuatilie kwa makini, tuone kufanywa kuwa mwana kimwili na kufanywa kuwa mwana kiroho, ili kwanza tujitoe kwenye. Kuna wakati mwingine umefanywa kuwa mwana fulani kiroho, kimwili. Wamama wamefanywa kuwa wana wa upande wa mume wako. Nataka mtoke huko muwe wana wa ufalme wa nani? Wa Mungu, wa baba nani? Unapofanya kazi kule, inawezekana umefanywa wewe kuwa mwana wa kule, unawezekana kwa jomba, unawezekana mahala popote, inawezekana ulipofikia hapa mjini. Nasema hivi, tutafuatilia kufanywa kuwa wana kimwili na kiroho, alafu tutatoka kuwa wana kimwili tutakuwa wana kiroho. Na mimi nasema hivi, hata hapo kuna vinavyotoka kwa jina la Yesu. Hata hapo kuna vinavyotoka kwa jina la damu mwisho. Nami mwenye neno, kabla sijamshukuru aliye juu,
Roho Mtakatifu alipofunua hili jambo, yaani nimepata jibu kwamba kwa nini unakuta mashangazi wanakuwa na mamlaka ya watoto wa kaka zao kuwafundisha mikataba. Yaani hata kama usisi, lakini yeye anaweza akasimama kwa niaba kama mtoto wake. Kumbe anaweza akajifanya ni mtoto wake wa kumzaa kama mzaa na kakake kiroho.
bila shaka hakuna mtu muhimu kwenye maisha ya mtu kama shangazi. Ukitaka kujua umuhimu, wewe leta mambo muhimu. Leta mambo muhimu kama mambo ya kimila, utajua kabisa makina shangazi ni wakina nani. Leta habari za kindoa, utajua wakina shangazi upande wa baba, wakina wajomba upande wa nani? Mashangazi na wajomba, hatari tupu. Mjomba ana mamlaka kwako wakati wa kufunga ndoa, mwanaume na mwanamke. Wewe ni mwana wa mjomba 100% pasema. Wewe ni mwana wa shangazi 100%. Shangazi akiwepo na baba yako akiwepo, baba yako ana sauti. Mjomba akiwepo na mama yako akiwepo, mama yako ana sauti. Sasa wewe mwana wa nani? Wewe mwana wa shangazi na mwana wa mjomba. Lazima tutoke kwa wana wa shangazi na wana wa mjomba. Haleluya.
Amen.
Tunajua mashangazi wako, tunawajua kina wajomba. Haleluya.
Jana kuhusiana na gesi ambayo ilikuwa kwenye jiko. Leo wakati nataka kwenda kuchota maji jioni, nilikuwa tu nimetuma vizuri kijioni. Sasa nimetoka nimekaa, nilikaa mle ndani, nimekaa kwa muda, baadaye nikasema sasa nikatote maji. Nimetoka nikafunga mlango, wakati narudi tena nasikia kitu kama za sasa umeme umerudi, kwa sababu umeme ulikuwa umekatika. Nikasikia nikasema, ah, itakuwa ni gesi. Nikafungua mlango haraka haraka, nikakuta kweli ni gesi inatoka gesi. Kwa hiyo nikarudi nikasema, leo gesi naenda kuigia. Nikafunga kwa chini kule kwenye ile lock kwenye chuma. Nikafunga. Nilipofunga hapo baadaye nikafungua madirisha, nikawa nimefungua mlango ule, hewa ikawa inapita. Baadaye nikaona bora tu nitoe kabisa, maana nisema naenda kanisani, lakini nitoe kabisa. Nikatoa kabisa mtungi, nikaenda kanisani.
Watu wa Mungu, acha nikwambie, hakuna kitu kibaya kitakachotokea kwako pasipo Mungu kuleta taarifa. Mimi nilituma habari ya gesi. Watu wawe makini na gesi, maana unapokuwa na gesi, gesi inapotoka kunakuwa na harufu fulani. So kwenye nyumba unapoingia kwenye jiko, uwe makini, waambie hata wanafamilia waangalie, wajaribu kunani kama kuna harufu na kuangalia gesi kama inalia, kwa sababu gesi na moto ni hatari sana. So umeona hiyo nilituma jana kwenye group.
Kumbe Mungu alikuwa anaongea na huyo dada ili asome. Ilikuwaje mpaka kwani wewe kuniambia nikuingize kwenye group? Siku nilikuwa naongea ingiza watu wawili kwenye group, Mungu akasema nikuingize kwenye group. Wewe kuniambia nikuingize. Wewe ulikuja huko kwenye group. Lakini Mungu ndiye alifanya nikuingize. Yamkini usingeona hiyo ambayo nimetuma jana kuhusu gesi.
Na namshukuru Mungu kwa leo ni siku yangu ya kumbukumbu.
Bila shaka na uwe nazo nyingi siku za kuzaliwa kwa jina la mwana wa Mungu. Bila shaka uendo kale keki ya ulimwengu wa kiroho kwa niaba yetu kwa jina la Yesu. Mtoto ameshakula keki hapa, hata kama keki ya kimwili inakosekana. Haleluya, amina. Nani mwingine mwenye
Kuna maelezo ametoa kwamba Musa alielekezwa akaoe kwenye ukoo wao, lakini neno linasema kuna kipindi wana wa Israeli walimnyanyapaa Musa kwa sababu hakuwa mtu wa kabila lao. Hapo pointi ni nini?
Hebu nikuulize, hao waliomnyanyapaa Musa hakuwa kabila lao, ilipatikana nini? Mtu akula ukoma, mtu akula ukoma, mtu alikula ukoma like so. Bila shaka nadhani Mungu alijibu. Aliyepinga alikuwa ni Miriam, lakini akiwa na mdogo wake ambao ni Ruth, ambao wote walikuwa ni wakubwa wake Musa, lakini Mungu aliwakanya. Kumbuka ya kuwa wale hawakujua, wale wa Midiani wale hawakujua kama wale walikuwa watoto wa Ibrahimu. So ilitakiwa kimsingi kwenda kuoa kwa ndugu, ili Musa pamoja na kimwili kuonekana, lakini Musa alioa katika ndugu na jamaa zake. Kwani Ibrahimu alimtuma Eliazari mtumishi wake wapi kwenda kumchukulia Isaka mke? Kule kule. So habari za Mungu, neno la Mungu litasimama. Ndio maana ukifuatilia Biblia pasipokuwa makini inakupiga chini. So Musa, nyumba ya Jethro, weka fuatilia ukaona. Midiani alikuwa mmoja kati ya wana wa nani? Wa Ketura na Ibrahimu. So alipeleka kwa ndugu zake kama Isaka alivyofanya na kama Yakobo alivyofanya na kama Ibrahimu alivyofanya. Na ndio maana Musa alirudishwa kwenye misingi ya Ibrahimu. Musa ndio aliyerudisha Waisraeli katika msingi wa nani? Wa Ibrahimu jangwani kule. Tutaona mengi sana siku ya Jumapili. Mungu akupe neema ya kufika Jumapili kwa jina la Adamu wa mwisho.
Amen.
Nimeona mkono maeneo hapo
Musa akafanyika kuwa mwana wa binti Farao, lakini binti Farao si binti Farao halisi, ni mke wa Farao. Kwa nini sasa inaitwa binti Farao?
Aliitwa binti Farao kwa sababu wafalme walioana wao kwa wao. Yule alikuwa ni binti Farao, aliolewa na kaka yake kwa mama mwingine. Aliolewa na kaka yake, maana mfalme alikuwa anakuwa na wake wengi. So mfalme haukutoka na kwenda nje. Ndio maana binti Farao, yeye alikuwa binti Farao na mume wake pia alikuwa mwana wa Farao, mtu na ndugu yake, lakini baba moja mama Ibrahim style, ili ufalme ubakie pale pale. Ni vigumu sana, lakini ndio maana nakwambia hivi, iko mambo mengi sana ambayo utapata kuelewa, lakini Mungu anakwenda kufunua uchi wa Misri ili ijulikane kwa wana wa Israeli. Mungu afungue macho ya moyo wako ili uone siri zote za wabaya wako na adui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili upate kuwashinda kama Musa alivyoshinda wa Misri kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani mwingine mwenye neno? Namshukuru. Naona mkono wako.
Yaani Bishop Mungu leo ananishangaza vitu vingi. Miaka mingi iliyopita baba alisema watoto wa dada zake anawapenda kwa sababu ni damu yake kabisa, yani ana uhakika hawa ni watoto wa ndugu zake kuliko watoto wake. Inawezekana mke amezaa huko, lakini watoto wa dada yake ni watoto wake kabisa. Kwa nini ndio yani nashangaa ni kimungu leo Mungu anadhihirisha kitu. Kwa hiyo kwa wajomba.
Wajomba bwana, wajomba.
Mashangazi bwana, mashangazi. Mambo yanaharibika katika familia kwa sababu ya mashangazi. Hawa mashangazi ndio mawifi kama unajua. Kwako ni mawifi kwenye uzao wako, kizazi kinachowafuata wewe na mume wako. Yeye ni shangazi wao. Wifi alafu ni shangazi. Panachimbikaje? Lakini watasalimu amri, watatumikia kwa jina la Adamu wa mwisho. Watakatifu Bwana Mungu anapofunua haya, Mungu anataka kutupeleka mbali. Mungu anataka kutupeleka mbali. Yawezekana maeneo hayo tunayejua, tukiomba nayo siku ya Jumapili kupata matokeo mazuri. Mungu anapofungua chumba fulani cha sirini, ina maana kuna vitu anavyotoa, kuna pasi, panao baraka ambazo zinatoka, panao silaha za kupungua vilivyobaki katika maisha ya mtu. Nani mwingine mwenye neno?
Yaani hapo hapo alipozungumza kwamba Mungu anafunua na mimi nimeona kweli, yaani kama leo jinsi leo kufungulia shetani anavyoweza kumtumia mtu ili mabaya yakufikie au akufikie.
Ndio.
Kumbe hawezi kuja kweli moja kwa moja, ni lazima mtumie mtu ambaye anakuhusu au wa karibu sana, kama jinsi alivyotumika Yuda na kama jinsi Eva alivyotumika kwa Adamu.
Ndio.
Yaani mimi nimeona ni neema, kwa sababu sasa inafungua hata sikufahamu kwamba kumbe mabaya yanayokupata unahisi mtu haki kabisa au yaani unabunibuni tu, kumbe anaweza kuwa ni anayekugusa moja kwa moja.
Ndio maana tunapigwa cheka. Wacha nikwambie, aliyemsaliti Yesu alikuwa ni yule Yesu anamwamini sana. Aliyemsaliti Adamu,
Ni yule yule.
wewe unaongea, lakini hata Adamu alimsaliti, alisalitiwa na mke wake. Ile ni kusaliti. Adamu wa kwanza anasalitiwa na wakaribu yake. Adamu wa mwisho anasalitiwa na wakaribu yake, na wewe unasalitiwa na wakaribu yako. Jenga ukuta kati yako na wakaribu yako kwa jina la Yesu. Amen. Na jenga ukuta kati yako na wakaribu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Asijue kuingia na kutoka kwako kwa jina la Yesu. Amen. Hawa alijua kuingia na kutoka kwa Adamu. Ndio maana shetani alimuingia Adamu kiurahisi, kiulaini. Hakupata hata shida. Wayahudi walimpata Yesu kiulaini, wala hakupata hata shida. Nyoka anasema nitampataje Adamu? Hawa. Wayahudi wanasema nitampataje Yuda? Wacha nikwambie, ukisoma na shangaa, Yuda anamsaliti Kristo kwa busu takatifu. Busu takatifu. Je, wewe unadhani alipokuwa anapewa damu tunda ile hakubusiwa? Unadhani busu ikupita? Wewe acha mchezo wewe. Acha hizo. Adamu hakula tu hivi hivi. Usifanye mchezo, acha kabisa. Mungu anataka kwenda mahali na watu. Mungu anataka kufikisha watu mahali. Mungu anataka kupeleka watu fulani mahali. Naomba uwe kati ya watu hao kwa jina la Yesu. Amen. Naomba uwe sehemu kwa jina la Yesu. Amen. Saa imeshafika. Saa imeshafika. Vitabu vitaandikwa vingi tu ambao vitashangaza dunia. Maombi yataombwa ambayo yatasimamisha dunia kama jua ilivyosimama kipindi cha Yoshua.
Amen.
Wacha nikuambie, waliyeshindwa wameshindwa, lakini neno la Mungu halijashindwa. Neno limebaki limesimama. Kuna watu ambao naona bado wameshikilia neno, wanagizo kuu bado wameshikilia neno. Msisaliti neno, watakatifu wa Bwana. Ndio maana mimi sipo, neno lisimame. Wewe haupo, neno lisimame. Sisi hatupo, tulioaminisha neno, neno lisimame kwa jina la neno. Wacha nikwambie, Gamalieli anaona wale watu wale Mafarisayo, makuhani, Masadukayo wanafanya mkutano wao, wanasema aitwe Petro na Yohana mwana wa Zebedayo aliyekuwa ni msaidizi wake. Wanawaambia, tuliwaambia msifundishe kwa jina la mtu huyu. Ina maana mnataka damu yake iwe juu yetu. Wamesahau kama walisema wenyewe ya kuwa na damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Sasa wanataka kukana. Ni kawaida kwa mwanadamu kukana, ni kawaida kwa shetani. Wakapigwa bakora. Hapo kamati ikatokea mtu mmoja kama akasema hivi, wapeleke watoto nje. Akawaambia kuwa jamii, msihangaike na watu hawa, acheni wafundishe. Kama neno hilo limetoka kwa Bwana basi litasimama, kama lijatoka kwa Bwana litapotea. Walimsikia wakumsikia, neno ilisimama mpaka sasa hajasimama. Kwa neno la Gamalieli neno limesimama. Kwa neno la Mungu kupitia kinywa chako litasimama. Kwa neno la Mungu kupitia vinywa vya wana gizo kuu neno litasimama. Ndio maana kwa mimi nikishindwa katika neno nitatafuta pa kwenda kuhemea, lakini neno litabaki ibada. Tena watoto wachanga watainuka na wataipitisha neno kali ambao hatujawahi kupitisha. Sisi ni watoto wachanga, tufundisha neno hili. Hii inashusha kwenye madhabahu, hakuna sehemu iliandikwa. Ndio maana haya yataandikwa tena na yatabadilisha dunia. Anafanya watoto wadogo vinywa vyao vijawe na nini? Na sifa. Waliyesifu katika hekalu walikuwa ni watoto, si watu wazima, si watu wale waliojulikana. Sifa kwa kwenye hekalu, baada ya kulamba watu mkono na wao kuuliza wakiwa mbali, walionekana watoto wanafanya nini? Kwa vinywa vya watoto sifa imefanya nini? Ilikamilika kwenye hekalu. Kwa vinywa vya watu ambayo si maarufu kwenye neno, ambao si wazoefu kwenye neno, sifa ya injili ya kweli itakamilika. Sema haleluya. Haleluya. Nani mwingine mwenye neno?
Hili jambo kwa upande wa pili naona linaendelea sana. Mtu anaoa ndugu yake kama ilivyo kwa binti Farao anaolewa na ndugu yake wa karibu, ingawa kwenye Biblia wamekataa. Lakini upande wa pili hivi tunavyosikia, pengine tunaona na pengine unasikia wanawake wa kipepo ama wanaume wa kipepo. Mara nyingine unakuta ni watu wa sehemu hiyo hiyo ya familia hiyo ya watoto mbaya ambaye amehusika ama ameleta ama amehusika. Lengo inakuwa ni kama ile ile kwa binti Farao kwamba kulinda ule uovu wao usitoke, kama ni uchawi uchawi usitoke kwenye familia ile, ama lengo ni jinsi yeye anavyotumia.
Bila shaka lengo ni kuitunza kile cha thamani kinachokuwepo kwenye familia ama ukoo. Ndio maana wacha nikwambie, upande wa pili ama upande wa duniani, hilo jambo lipo sana kwa wana ndugu, lipo sana sana tu. Naenda kwa watu ambao wana miungu kuliko watu wengine Wahindi. Wahindi wanaoana ndugu si ndugu, ndugu ndugu. Shetani bado anajua jambo, lakini hebu nikuulize, tangu mwanzo watu walioa ndugu hawakuoa ndugu. Adamu si alioa ndugu yake, alioa kabisa dada yake kabisa, aliyetoka baba yake ni Mungu na yeye baba yake ni Mungu. Kaini akaoa dada yake, Seti akaoa dada yake. Lakini shetani alikuja kuleta mabaya, ndio jambo hilo likafanya nini? Likatoweka. Basi mimi naomba Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya leo, yote uliyotufunulia Baba yaende kwenye nafsi, roho na mwili wa mtu aliyoko hapa na wale wanaofuatilia kutoka katika mataifa mengine. Neno lako lisimame Bwana. Umejua ya kuwa Baba kuna kufanyika kuwa wana kimwili na kiroho. Baba, umetugusia Baba jinsi Adamu alivyofanyika kuwa mwana wako na Baba kupata kushinda, na jinsi Baba wa rehema ulivyofanya Baba wa rehema Musa kuwa mwana wa binti Farao ili awe kivuli na picha cha uzao wa mwanamke. Jinsi uzao wa mwanamke alikuwa ni mjumbe wa Agano Jipya, ndivyo Baba wa rehema uzao wa Baba wa rehema binti Farao alikuwa ni Baba wa rehema, mjumbe wa Agano la Kale.
Jinsi sheria za Agano la Kale ilipitia Baba katika uzao wa binti Farao, ndivyo sheria za Agano Jipya zilipitia kupitia Baba uzao wa mwanamke. Jinsi baba wa rehema katika Israeli, baba wa rehema kuhani mkuu aliyetokea alikuwa ni mwana wa binti Farao, ndivyo kuhani mkuu Baba katika Agano Jipya ni mwana wa baba wa rehema, uzao wa mwanamke. Tunatukuza jina lako kwa maarifa haya Bwana, zidi kutufunulia Bwana, yalete mafanikio kwetu Bwana. Najua ya kuwa wengi wao wamefanyika kuwa wana wa mashangazi, wana wa wajomba, wana wa baba wadogo, wana wa mababu wadogo na mababu wakubwa katika mabaya. Lakini Bwana, tunayo kazi moja tu ya kufanyika kuwa baba wa rehema wana wa kanisa, na kufanyika kuwa baba wa rehema wana wa Kristo, wana wa ufalme wako, na ukamilishe jambo hili Bwana Jumapili na siku zijazo Baba, tuendeleapo Baba kujifunza katika Baba maarifa yako unayotufunulia Bwana. Nami natukuza jina lako ewe Elohim kwa yote unayoendelea Baba kuumba upya katika maisha yetu Bwana, na katika jina la uzao wa mwanamke, na mtu mmoja aseme amen. Basi tunafikia mwisho, lakini